Jana alipita pale nyumbani kwamba kuja kutusalimia nyumbani. Kutokana na haya matatizo tunabaki tunashangaa sana kwa kujua matatizo yake.
Kweli ameuawa, amepigwa. Tukawa tumebaki tumesimama tu tunasikilizia. Maisha yao yalikuwa na ugomvi, walikuwa na utata kwa sababu akiwa wakinywa pombe wanagombana.
Sasa naona ilifikia mahala ikabidi ugomvi wao kila siku, ikabidi sasa yule mwanaume amuue. Kwa hiyo hicho kitendo kimetusikitisha sana sisi wananchi. Tunaomba serikali mtusaidie.
Hakuna mtu ambaye anaweza akachukulia sheria yeye mwenyewe mkononi akaamua cha kufanya. Kwa hiyo naomba tushirikiane tuweze kumpata. Najua tunaweza kumpata. Tuna kawaida sisi, mtu anafanya tukio mnakuwa baadaye mnamwangalia, mnasubiri mpaka polisi wafike. Naamini kabisa kama mngekuwa na uthubutu wa kumkamata huyu mtu, kwa tunaweza kumkamata. Papa mkishamtilia mtu mashaka, mkamateni. Mkimkamata julisha sehemu husika, hata viongozi hapa wa kata.
Kwa sababu huyu jamaa mimi namfahamu. Alipokuwa anaingia ndani na kucheki kwamba hakuna mtu anayemstukia, ndio maana akakimbia akijua kwamba amefanya uhalifu. Tusaidiane wote hapa tunawafahamu. Ukisikia yuko mahali fulani niambie hata mimi hapa. Tumkamate, tumfikishe kwa vyombo vya sheria, alafu sheria ichukue mkondo wake.